Bwana Maulid Baraka wa Kitenge, nguli wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania. Ikiwa siku ya jana bwana, kupitia e-code ya Rick Media tuliweza kukupenyezea hii taarifa ya kwamba huenda Maulid Baraka wa Kitenge baada ya kuondoka Wasafi na kumuaga siku ya jana kwamba atahamia ama atarudi kule ambapo alipokuwepo zamani, I mean EFM. Na ikiwa ni masaa machache tu yapite tangu ambapo mkurugenzi wa Wasafi Media amuage mfanyakazi wake, sisi tulikupa hiyo taarifa na kusema kwamba huenda nguli huyo wa michezo hapa nchini Tanzania akarudi katika sehemu ambayo alikuwepo zamani, I mean EFM. Na baadaye watu wakaanza maneno yakawa ni mengi, bwana nyinyi mtakuwa waongo, mtakuwa na nini na nini na nini. Hatimaye chanzo chetu cha kuaminika kimeendelea kupata mileage yetu kubwa sana. Sasa baada ya kupata hiyo taarifa, Rick Media tukakupenyezea na kusema kwamba huenda mtangazaji huyo akarudi EFM. Lakini leo mapema kabisa, ikiwa mkurugenzi wa EFM alikuwa anaongea na wananchi na watu wote ambao wanafuatilia kipindi cha Sport Headquarters cha pale EFM, na baadaye matukio yakiwa yanaendelea endelea, EFM wakamtangaza kwamba Maulid Baraka wa Kitenge Chumvi amerejea tena nyumbani. I mean, waliposti picha ama ilikuwa ina caption ambayo imesomeka chumvi imewekwa tena, hashtag Kitenge karudi. Hii ndio taarifa ambayo ilitolewa na EFM kupitia ukurasa wao rasmi kabisa wa Instagram, na walikuwa wameandika kwamba watakuwa live TVE Tanzania na kwamba kwa matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea hapo na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa hivi bwana, tasnia ya habari imekuwa kama na mwitikio mkubwa sana. Of course kuna hii hapa statement kabisa ambayo iliandikwa na MAJIZZO mwenyewe mkurugenzi, na kusema kwamba kutoka kwa MAJIZZO, hichi ndicho ambacho kilikuwa kimeandikwa tarehe 18 Oktoba 2019. Niliposti hapa Instagram kumuaga ndugu Maulid Kitenge, ikiwa ni baada ya kukaa naye kwa takribani miaka 5. Mimi na yeye tuliagana vizuri, tulitakiana heri, tuliachana kwa wema. Kwangu maisha yanapaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha yaliyompeleka kule, kocha mchezaji Maulid Kitenge anarudi tena hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake. Yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo hapa EFM. Ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena, tufurahie pamoja hatua tulizofikia na kuendeleza mapambano zaidi. Hashtag chumvi imewekwa tena, hashtag Kitenge Maulidi. Hayo ndiyo maneno ya mkurugenzi Amin MAJIZZO, mkurugenzi wa EFM ama mkurugenzi wa vituo vya TV pamoja na radio vya EFM pamoja na ETV. Bana. Tasnia ya utangazaji imekuwa sasa kama usajili wa mpira. Yani kwamba anayeweza kuweka dau kubwa zaidi ndio ambaye anaweza kupata wale best player, A-list players. Maulidi Baraka wa Kitenge anakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao mpaka hivi sasa wamezunguka sana kwenye media kubwa, wamepata mileage kubwa sana, wanafuatiliwa na kupendwa sana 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 sana. Sasa labda nikusomee pia statement ambayo ilikuwa imeandikwa na Wasafi, I mean Diamond Platnumz, kumuaga Maulidi Baraka wa Kitenge katika siku ya jana ambapo ndio alikuwa anaondoka Wasafi. Diamond Platnumz aliposti picha ya Maulid Baraka wa Kitenge na kuandika, kwanza kabisa ni kushukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media namba 1 nchini katika kila ripoti. Hakika haikuwa rahisi. Shukrani sana. Shukrani sana, na sasa nina amani ukirudi nyumbani. Mbali ya ushiriki wako kwenye media, siku zote umekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisihi kuifanya ili kutimiza malengo ya Wasafi Media kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kuzidi kulipa heshima taifa letu katika nyanja ya habari. Akamtag Maulidi Kitenge, akaandika hashtag kocha mchezaji, hashtag kwa heri icon, hashtag chumvi, Hashtag jembe. Hayo ndio maneno ya mkurugenzi wa Wasafi Media bin Diamond Platnumz akiwa anamuaga Maulid Baraka wa Kitenge, kocha mchezaji, na inaonekana ni wazi kwamba alienda kwa kazi maalum ya kuhakikisha media inasimama katika mstari ambao umenyoka. Na of course ukiangalia Maulid ameweza kufanikisha hilo. Kipindi cha Sports Arena kimesimama na kuwa ni moja kati ya kipindi bora sana kwenye vipindi vya michezo. Unapozungumzia kwenye upande wa radio, wameweza kubeat sana market na wameshindana vizuri sana. Nadhani hii ni nafasi nzuri sana kwa Wasafi kuendelea sasa kujipanga, kwa sababu hata watangazaji ambao wapo pale sasa hivi kina Yusufu Mkule, Ahmed Abdalla, wamekuwa ni watangazaji wazuri na wameweza kwenda na kasi ile ambayo Wasafi imeweza kwenda nayo. Lakini pia Diamond Platnumz kumshukuru sana Maulidi Kitenge na kusema pengine yeye sio tu mtangazaji bali ni kama kaka, kama anko kwake, kwa sababu siku zote amekuwa akimshauri vitu vingi sana. Lakini pia amemuahidi kwenda na kasi ile ambayo walikuwa wanapanga na kutamani Wasafi iweze kuwa katika peak hiyo hapo juu. Maulidi Kitenge amerudi nyumbani bwana. Nyumbani ni nyumbani, na aliondoka kwa wema kama ambavyo anasema MAJIZZO, hakuondoka kwa ubaya. Hata ambavyo anaondoka yeye mwenyewe pia alimuaga kwa uzuri kabisa na kumtakia heri huko ambapo anaenda, na mpaka hivi sasa anasema kwamba ametimiza yale ambayo alitakiwa kuyatimiza huko, na hatimaye amerejea nyumbani sasa, sehemu ambayo amekaa takriban miaka 5 kwa upande wa EFM, na amekuwa ni mtangazaji mkubwa sana siku baada ya siku. Yani kwenye uwezo wake hakuna mtu ambaye anapinga hilo. Sasa itakuwaje kwa Wasafi, kwa mashabiki ambao pengine walikuwa wanaenda Wasafi kwa sababu ya Maulidi wa Kitenge, ama ni vipi? Wataendelea kubaki ama ndo atarudi nao huko ambapo anaendelea sasa hivi? You never know, lakini mimi naamini kwamba kwa misingi ambayo wamejijengea, kwa misingi ambayo Wasafi wameitengeneza, haitakuwa pigo sana kwao, kwa sababu sasa hivi tayari wameshajitengeneza, kipindi kimesimama na vitu kama hivyo. Nadhani kuna uongozi na uongozi utakuwa na mengi ya kusema, labda huenda wakatoa statement baada ya hapo, ama tukaona mrithi wa Maulidi wa Kitenge, ama ndo wakaendelea wale wale, mambo yakawa fresh kabisa. Bana, wewe unaweza ukadrop comment yako hapo alafu ukaniambia kwa hichi ambacho kimeendelea ama hichi ambacho kimetokea, unalipi la kusema na kuhusiana na tasnia pia ya habari, kwa jinsi ambavyo sasa hivi imeendelea kwenda, watangazaji kupata nafasi ya kusajiliwa, leo anakuwa huku, leo anakuwa huku, na mwitikio wao unakuwa ni mkubwa sana, wanaondoka kwa ukubwa kwenye sehemu ambayo wapo, na vitu kama hivyo. Ubunifu umekuwa ni mkubwa sana, tofauti na zamani, kuona ama kusikia mtangazaji mkubwa anaondoka kwenye kituo cha redio ama TV na kuhamia kwenye media ambayo pia ni washindani wenza, ilikuwa kama ni ngumu sana. Lakini sasa hivi inawezekana. Kwa hivyo mambo acha yaendelee hivyo, kwa sababu at the end watu wanafuata sehemu ambayo ina faida kwao. Sawa, mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Lakini kwa upande wa Facebook usiache kutufuatilia pia, kwa sababu tunaweka taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG, mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza kuwacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na hivi ndivyo ambavyo na sign out.